My Life My Purpose ni kitabu cha Mheshimiwa Rais Mstaafu wa awamu ya tatu ya Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye amesema amelazimika kuandika kitabu hicho ili kuweka sawa baadhi ya hoja ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana hasa na wanasiasa, hoja ambazo nyingi ukweli wake unapatikana katika simulizi ya kitabu hicho. Ameyazungumza hayo akiwa Mwanza, ikiwa hii ni awamu nyingine ya uzinduzi baada ya uzinduzi rasmi jijini Dar es Salaam. Pia akatumia nafasi hii kuzungumzia nafasi yake ya urais na harakati kabla ya kupata nafasi hiyo.
Kuna dhana inayosema kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliniandaa toka mwanzo nije kuwa rais wa nchi hii. Si kweli. Niliamua kwamba nimwambie rais baba wa taifa wakati ameshastaafu yuko Butiama, nimwambie mimi mwenyewe kuliko kusikia kutoka kwa watu wengine kwamba nimefanya uamuzi huo wa kuomba nomination ya CCM ya kuwa rais wa nchi hii. Kwa hivyo nilimtaarifu kwa barua kwamba ningalipenda kukutana naye nimweleze uamuzi mzito ambao nimeufikia. Nilikutana naye pale Dodoma, nikamweleza kwamba nataka kuwania nomination. Kama kawaida yake amenisikiliza tu. Nilimtolea sababu zifuatazo. Nilisema pamoja na kwamba Mzee Mwinyi amebadilisha sana hali ya uchumi wa nchi, lakini bado inahitaji kuongeza kasi yake ya mabadiliko, change hiyo. Na ushahidi nilioutoa ni kwamba mambo yafuatayo. Kwanza, tulifika mahali ambapo marafiki zetu, nchi marafiki ambazo zilikuwa zinatusaidia kusaidia misaada hasa kwa ajili ya kusukuma maendeleo, waliamua kwamba hatuna seriousness ya utekelezaji, na kwa hiyo walisita. Waliambia serikali kabisa kwamba sasa miradi ambayo tunahifadhi sasa hivi ikimalizika hatutawapeni tena misaada. Alafu mwisho nikamwambia nimeangalia orodha ya hao ambao wamejitokeza au wameelezea nia yao ya kuwania uteuzi huu. Nikamwambia nimejipima nao, nikasema afadhali na mimi nijitose nikakataliwe huko mbele, na nikikataliwa na mambo yakienda mrama nitasema ah, lakini nilijitokeza, lakini mkanikataa. Sioni kwamba nimekosa chochote ambacho wao wanacho. Basi Baba wa Taifa amesikiliza kama kawaida yake, akanijibu very simply, akasema, Ben, na mimi nitakuwa mwazi kama wewe. Haikunijia akilini mwangu hata siku moja kwamba utakuja kutafuta nomination ya urais wa nchi hii. Lakini akaendelea zaidi, akasema sio tu kwamba wazo hilo halikunijia mimi, nilikuwa na mtu ambaye nimekwisha muidentify kwamba angefaa asifanye nomination hii. Hakunitajia jina lake.
Wapo walioonja matunda ya sera ya awamu ya tatu ya ubinafsishaji, sera ambayo kwake Mheshimiwa Rais Mstaafu Benjamin William Mkapa anasema imezungumziwa sana.
Nasi tunakubaliana na yaliyomo katika kitabu hiki kuwa benki ya NMB imepiga hatua kubwa sana tangu ilipobinafsishwa na mchango wake ni dhahiri katika hii nchi ya Tanzania. Mwaka 1997 benki hii ilikuwa na matawi 97 tu, na matawi kama mnavyokumbuka ndo ilikuwa njia pekee ya kufanya huduma za kibenki. Hakukuwa na mashine za ATM, hakukuwa na huduma za kibenki si kwa kutumia simu, teknolojia ilikuwa hafifu. Lakini pia tulikuwa tunaangalia mahesabu ya benki. Ile mizania ya benki ya mwaka 1998 ilikuwa na jumla ya thamani ya mali ya bilioni 160 tu. Jamani, tunaongelea mwaka huu 2020. Hii benki miaka 22 baadaye, mizania ya benki Ina jumla ya mali ya shilingi trilioni 6.5.
Wapo pia washiriki waliopata nafasi ya kuzungumza yahusuyo kitabu na maisha ya Mzee Mkapa.
Nilipoambiwa nizungumze machache juu ya kitabu chake, nilijikuta katika mtihani mgumu. Si kwa vile sina chochote cha kuzungumza juu ya kitabu chake, lakini kwa vile kitabu hiki ni lulu yenye thamani kubwa, si tu kwa Tanzania, lakini pia kwa Afrika wote ambao wanatamani kujua na kujifunza dhana ya uongozi bora na ambao wana malengo na msimamo wa uwazi na ukweli. Kila mstari, sentensi ya kitabu hiki una thamani ya juu.
Lakini katika umri wangu sijawahi kukutana na kitabu cha maisha ya kiongozi mkubwa wa nchi yetu katika namna hii tunayoiona sasa. Kwa hiyo hata umati huu naamini wenzangu wangependa kusikia hata kutoka kwenye mdomo wako tu ni nini, na wengi tunaamini katika kitabu hiki kuna mengi ya kujifunza. Inawezekana yasiwe mengi, lakini hata hayo machache yanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu ya kawaida tu kama wananchi, lakini kwa nafasi mbalimbali tulizonazo.
Kwa bahati mbaya sisi Tanzania tunashika nafasi ya kwanza ya watu wasiopenda kusoma katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tungekuwa wa kwanza katika mengine, lakini sio hilo. Sasa mimi huwa najiuliza, na naomba nyote vile vile tutafakari kidogo. Hivi kitu unachojua kinabeba maarifa yote, kinabeba science, kinabeba utamaduni, kinabeba kila aina ya kazi za uumbaji wa maarifa. Inakuwaje sisi tunaojua kwamba humo vitu hivyo hatukijali kitu hiki?
Hii ni mara ya pili uzinduzi wa kitabu hiki, ambapo tayari awamu ya kwanza ulifanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika uzinduzi huu uliofanyika hapa jijini Mwanza katika ukumbi wa Malaika, ulihudhuriwa na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali.